Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Uhali gani mwana Hasbirion? Imani yangu ni kwamba u mzima wa afya na maisha yanaendelea kama kawaida. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, mimi nakusogeza kwenye magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu ili tuweze kuangalia dondoo za magazeti live magazetini kupitia hapa HBTV. Na leo tuna magazeti mengi kidogo ambayo yametufikia, ikiwemo gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, lakini pia tunalo gazeti la Majira, tunalo gazeti la Jiji, tunalo gazeti la Uhuru, tunalo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, tunalo gazeti la Mwanaspoti, bila kusahau gazeti la Ijumaa. Sasa unaambiwa nikianza moja kwa moja na gazeti la Ijumaa, wanasema CORONA yapukutisha mastaa duniani. CORONA yapukutisha mastaa duniani. Lakini pia gazeti la Ijumaa linasema kwamba baada ya Tanasha kusepa, Mondi ZARI mambo ni safi. Baada ya Tanasha kusepa, Mondi ZARI mambo ni safi. Mazungumzo yao nyeti yaendelea, lakini unaambiwa kwamba mambo yamekuwa ni mabaya duniani kote mara baada ya mastaa kuweza kupukutika kutokana na ugonjwa ambao unaitesa dunia right now. Nikikusogeza kwenye gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti, habari ya mbele kabisa ambayo inaonekana inasema Simba ipewe kombe tu, Simba ipewe kombe lao tu. Unaambiwa Kipingu Mae abariki, lakini pia kuna habari ambayo inasema Rage ndiye ambaye amekomalia yote hayo. Kichuya ampige mkwala Luis. Ni mkwala gani huu ambao amempiga? Unaweza kupata gazeti la Mwanaspoti ukatazama kurasa za ndani ukaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia ni Yonzma Chama wote squad moja. Ni Yonzma Chama wote squad moja. Kuna habari nyingine ambayo inasema Molinga Ngasa wakalia kuti chafu, yani kuti kavu, I mean Moringa pamoja na Ngasa wote wakalia kuti kavu. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, nami naisogeza kama ambavyo pia nimeiona hapa ili mwana Hasbirion upate time ya kuweza kuitazama vizuri. Oh yeah, even hivyo ambavyo habari imetufikia. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti, naweza nikupeleka moja kwa moja kwenye gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa inaonekana kama CORONA ya muibua Membe. Hivyo ndivyo ambavyo wao wameandika habari kubwa zaidi. Lakini Sugu Suzani Kiwanga wanasema wawasha moto wote bungeni. Nadhani hadi watu wawili tu, Sugu na Suzani Kiwanga wawasha moto bungeni. Lakini pia balozi akaliwa kooni na TAKUKURU. Balozi akalia kooni na TAKUKURU. Nikupeleke moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa, unaambiwa wasomi wafunguka mabilioni ya elimu kutoka Benki ya Dunia. Hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa. Na mradi wa viwanja vya makazi wengi za mabilioni Mwanza. Habari kutoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru unasema mradi wa viwanja vya makazi waingiza mabilioni Mwanza. Serikali yatenga eneo UDSM kuwaweka karantini wasafiri. Hii habari nitakuja nayo kwa undani zaidi ili uweze kuisikia wewe mwenyewe pia. Nimeshafika kwenye gazeti lingine, nalo ni gazeti la Jiji, ambapo hapa habari kubwa zaidi ambayo inaonekana na imepewa ukurasa wa mbele inasema Lowassa, nchi imeshika adabu. Lowassa anakuambia nchi imeshika adabu. Kalemani afanya ziara Msamvu, atoa maagizo, wakati Lowassa anakuambia nchi imeshika adabu. Kada ahofia hatima ya Zitto ACT. Lakini pia unaambiwa ibada KKKT dakika 45 tu, wakati dakika 15 zimeondolewa. Hii ni moja kati ya habari ambayo imeweza kujitokeza kabisa ukurasa wa mbele wa gazeti la Jiji, na kama ambavyo pia imeweza kuisikia ndivyo ambavyo wao wameisogeza, nami nikaisogeza pia kwa ajili yako ili uweze kutazama ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Tuachane na gazeti la Jiji, nikusogeze kwenye gazeti lingine, nalo ni gazeti la Majira. Habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele ni habari kuhusiana na korona makanisani. Wanakuambia mahubiri ya korona ya kolea zaidi makanisani. Mahubiri ya korona ya kolea zaidi makanisani. Habari nyingine ni habari ambayo inaonekana chini kabisa, inasema Profesa Lipumba sisitiza upimaji kuikabili korona. Profesa Lipumba asisitiza upimaji kuikabili korona. Ni habari ambayo tunaiona ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, nami Azbira naisogeza moja kwa moja kupitia HBTV kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaiona. Mvua yasababisha maafa kwa kaya zaidi ya 800, na unaambiwa mvua yasababisha maafa kwa kaya zipatazo 900 ambazo ni zaidi ya 800. Habari ambayo inaonekana kabisa ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Nadhani kwa mwana Azbina ambaye umepata airtime ya kuweza kuitazama, unaweza kuwa unaiona pia kwa namna ambavyo imeweza kujitokeza. Naomba nikuache na habari hii ambayo tumeipata kwenye gazeti la Majira, nikusogeze kwenye gazeti lingine la Mtanzania ambapo naambiwa Askofu Rua anasema ataka toba ya corona. Anaitwa Askofu Ruwa'ichi ataka toba ya corona. Habari kubwa zaidi kwenye gazeti la Mtanzania. Nadhani sasa hivi nikikupeleka kwenye habari nyingine, nasema miili ya watu wanne ya okotwa Mongora ndege. Da. Miili ya watu wanne ya okotwa Mongora ndege. Habari mbaya sana hii, lakini oh, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mwana Hasbilion. Serikali inasema TPSF kukabili changamoto za uwekezaji. Serikali TPSF kukabili changamoto za utekelezaji lakini pia uwekezaji. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi nalo limekuja na habari kubwa zaidi ambayo inasema mabadiliko baraza la upinzani ni gumzo sana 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 sana, lakini naambiwa jamii, changamoto ya virusi vya korona sasa ni fursa. Watu wanachukulia changamoto ya virusi vya korona kama fursa kuweza kuendesha mambo yao. Right now hata kwenye gazeti la Mwananchi watu wameshaandika hivyo na maisha mengine yanaendelea. Vita vya kugawa, vita vya Kagere ni moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Ukipata time unaweza ukatazama kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa. Nikikuacha na gazeti la Mwananchi na kusogeza kwenye gazeti la Habari Leo, tutazame kile ambacho kimejitokeza ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kimejiri zaidi. Kwenye kurasa yao gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza leo, of course kama ambavyo unaweza kuona tukilodi kutazama baadhi ya vitu vingine mitandaoni. Of course wanasema kwamba mkopo wa elimu Benki ya Dunia ina masharti yake, ndugu yangu. So unaambiwa masharti hayo hayana budi kuweza kuzingatiwa. Ni habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo ambayo imeweza kunisogezea hapa na mimi nikaisogeza kwako. Wasafiri kutoka nje kuwekwa karantini hoteli za Magufuli. Habari kubwa zaidi ambayo tumeipata kwenye gazeti la Habari Leo. Vyama 11 vyaomba kura ya maoni Zanzibar. Habari nyingine kubwa zaidi ambayo imejitokeza ni kama hivyo, lakini unaambiwa Mbarawa azidi kutoa makucha huko Tanga. Mbarawa azidi kutoa makucha Tanga. Ni habari ambayo tumeipata right now, habari ambayo imenifikia asubuhi hii ya leo, habari ambayo imenibidi niweze kukusogezea pia mwana Hasbillion niweze kupata na kufahamu ni nini ambacho kinaendelea Zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ninayo habari nyingine kutoka kwenye gazeti la Nipashe ambayo inasema wiki ya kumbukumbu hii, hofu corona, KKT yajipanga likizo kwa watumishi wake. Hofu ya corona, KKT yajipanga likizo kwa watumishi wake. Sasa hivi salamu bwana ni miguu tu, yani mikono ile, hey, mambo ni aje rafiki yangu, maisha yanaendaje, kazi zinaenda huko vipi, mradi wetu kule. Sasa hivi ni miguu tu, yani tano ya miguu, tano ya miguu, salamu ya heshima ya miguu, salamu ya heshima ya miguu, maisha yanakuwa yanaendelea. Anasema wawekwa kizimbani kuingia kwa njia za panya, lakini pia usajili 1.1 bora ligi kuu msimu huu, usajili wa 11 bora, usajili 11 bora ligi kuu hii. Miili ya watu wanne yatupwa machimboni ikiwa imeharibika. Da, habari hii bwana, sijui binadamu wengine tukoje, lakini ndio hivyo, maisha yanaendelea na watu wanafanya mambo tofauti tofauti. Habari ambazo nimezipata kutoka gazeti la Nipashe, Habari Leo, Mwananchi Tanzania, Majira, la Jiji, Uhuru, Tanzania Daima, Mwana Sport, bila kusahau Ijumaa. Ni habari hizo ambazo umezisikia right now kutoka kwenye kurasa hizi za magazeti. Nikukaribishe kupitia HBTV kuendelea kutune in ili uendelee pia kujipatia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out. Tukutane baadaye kwa ajili ya habari nyingine tena like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.